Bana Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi inajulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you so much kwa ile support ambayo mnazidi kutupea. Unajua isingekuwa ni nyinyi hatungekuwa tumefika mahala hapo, and for that reason lazima tuseme ni shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So ladies and gentlemen, nashukuru sana kwa yale maombi ambayo mlinifanyia pale. Nilikuwa mgonjwa kidogo, lakini I'm back like I never left. Nimekuja hapa, so natumai ya kwamba mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Hapa niko na Repi Paul, niko na Fay. Fay mwenyewe ndo alinipigia simu akaniambia kwamba kuna mambo ambayo yamekuwa yakitendeka bila kupenda kwake, wajua. So akanipigia simu akaniambia anataka kuongea na mimi, ndio maana nikaambia Repi Paul tukuje na yeye hapa tusikie labda ana lipi la kusema. Ray, mambo vipi?
Ufiti bro, nashukuru Mungu manzee, hadi leo niko na furaha kidogo juu at least sahii wasi walikuwa wananiuliza Brighton anaendelea kivipi, Brighton akoaje. Guys, Brighton amepatikana leo. Nashukuru Mungu ako sawa at least. Na Faith leo ametupigia simu akasema kuna vitu anataka kutuambia, so hatujui ni vitu gani anatuambia. So acha juu ako hapa, acha tujue anatuambia aje. Niaje Faith?
Poa.
Uko poa?
Mm.
So ulipiga Brighton simu ukamwambia kuna mambo fulani unataka kumueleza.
Ya, nilikuwa nataka nimuombe msamaha kwa sababu nimeona nilifanya vibaya, nilikosa. Ya,
Faith ni wewe ama ni Faith mwingine? Ni wewe ule Faith najua mmoja?
ni mimi.
Brighton. Unaamini story bro?
Hebu niulize Fay. So director, sijui kama unamtazama huu Faith mmoja, na mbona kama umekuja kuomba msamaha jamani, mbona uko na uso ambao ni kama kidogo pale umekasirika jamani?
Bado amekasirika sijui.
Umekuja kuomba msamaha kama umeharibu sura.
Sijakasirika, mi nimeumbwa hivyo.
Umeomba hivyo.
Mm.
Alright, so umesema unataka kuomba msamaha.
Mm.
Kwani ulikuwa umenikosea? Juu mimi sijakwambia kama umenikosea.
Eh, nilikukosea.
Hebu ambia mafans live on camera pale, labda umenikosea kivipi yani.
Ya, mi vile niliona unashinda ukinifuata sana, mara unaniitia makarao wanishike. Mi niliona nikurushie hizo vitu zangu, wakunyonge na wakunyonye damu.
So walininyonga wakaninyonya damu.
Eh.
Nimenyonywa damu.
Eh.
Ala. Kwani nimenyonywa damu na mimi si feel like kama nimenyonywa damu. The only thing I felt like ni hapo penye alinipiga, that is where the impact affected me. Mgongo yangu imekuwa ikiuma sana ladies and gentlemen, but I'm back. Niko strong. Hiyo story ya damu kunyonya basi.
Ule ingine mpya, si ndio?
Ili hiyo story ya damu kunyonya ilikuwa vipi?
Unajua huwezi jua ni mashetani bro unashindana nazo.
Ya, nimeona tu ni vizuri nikuombe msamaha unisamehe kwa sababu kesi ilikuwa ya mimi na deal na Debra na Churchill. Ya, sio wewe. Mm.
So like Debra naye alifanya nini?
Wah, unajua sitaki kukaa sana Ray.
Debra alichukua vitu zangu kama vile unajua.
Twende tukae pale. Twende tukaa huko. Sawa?
Nikae wapi?
Twende tukaa huko kidogo.
Ndio, lakini unajua siamini kama ni Faith mwenyewe ama na huku ni wapi Faith umetuleta baby? Unajua hadi nimesahau kuuliza.
Hebu tukae kidogo.
Faith,
Hii ni base yangu tu.
bezi yako.
Mm.
Wewe si feel kukaa kunini sana, kusimama sana. Like bado sijafeel poa. Ehe, sasa hii nikuulize. Mimi nilikuwa nimekukosea kwa njia gani labda ukaamua kunikosea wajua? Mimi nilikuwa natafutia Fei haki yake. Ambao wewe na Churchill mlikuwa mmemkosea, si ni kweli? Mimi sikuwa nimekukosea in any way. So kama ulikuwa umesema ya kwamba unataka maneno na mimi ndo nimeshindwa, kwani inakuwaje? Nimeshtuka ya kwamba ulikuwa umenitumia majini.
Sasa ni vile ulikuwa unashinda ukifuatilia fuatilia mambo na kukuja mi nishikwe. Ya, mi sitakangi mtu anaingilia mambo maisha yangu. Mm. Mtu akiingilia maisha yangu kwanza namfunza adabu.
So ulikuwa unamfunza adabu.
Nilikuwa namuonyesha vile mi nakuanga, aache kucheza na mimi. But nimeona ni vizuri nikuje nimuombe msamaha anisamee, cause yeye si yeye nilikuwa na deal na yeye.
Na nini hiyo lips?
Mi nilikuwa nataka ni deal na Debra na Churchill kwa kuniingiza kwa mambo yenye isiyo yangu yenye Debra anasema sijui mara pesa yake imekuliwa, mi hajawahi nitumia pesa akiwa Saudi Arabia.
Oh, mbona huyo Debra akiwa hapa hivi hiyo story unaongea hujaiongea?
Juu unasema sijui pandi, sijui nini.
Na si alichukua vitu zangu, hata wewe uliona vizuri, alichukua panti yangu, alichukua simu yangu, akasema ameuza, akachukua bag yangu, vitu zangu alichukua zote.
Lakini unajua Faith, wewe ni binadamu. Hata kama kuna kitu ina control ama unajicontrol nayo, wewe ni binadamu bado still, si ndio?
Yeah, mi ni mwanadamu tu.
Na wewe ni mwanamke kama Debra. Mbona ufanye hivyo? Unaona Debra vile amesumbukana, like seriously. Debra hata kama kuna mtu ungefight sasa ni Churchill, mimi siwezi kuambia tu sijui nini. Juu Debra amesumbukana, imagine msee ametoka Kenya ameenda Saudi Arabia, wewe unajua mateso zenye huko huko nje. Amehustle, ametafuta pesa yake. End of the day ndio huyu unamuingiza kwa ngori nyingine yenye hakuna. Brighton ndio huyo hapa hivi, hata kama amekuja kuomba msamaha tukatai, msamaha pia inaeleweka. Lakini mbona unatesa binadamu?
Kwanza unajua Fay, the thing nitazidi kuambia ni kwamba siogopi wanadamu. Sawa? I'll proudly say that. Wewe umesema unakuja kuomba msamaha and the way ambavyo unaomba msamaha bado uko na maringo fulani.
Bado uko na kiburi.
Eh? Kuna pride, kuna ego.
Mi sina kiburi, niko sawa.
Yule ambaye anaomba msamaha anaanza kukuambia sijui nilikuwa nimekunyonya damu. You see?
Na si nimekuambia ukweli.
Ulikuwa unataka uniue.
Nimekuambia tu ukweli.
So ulikuwa unataka kumaliza ama? So je, nini makosa ya Brighton ilikuwa wapi?
Si nimekuambia makosa yake ni kushinda akinifuatilia na kunitia makarao.
Wah, Faith. Wewe umeona venye Debra amesumbukana.
Achana na mambo ya Debra. Debra anafaa afunzwe adabu, afunzwe akili, akae kama mwanamke. Unashinda ukitetea Debra na Debra, wewe unaweza oa mwanamke kama huyo mwenye akifanya kazi anatumia mwanaume pesa, mwanaume mwenye hajamuoa, hajulikani kwao.
Debra alikuwa ameolewa na Churchill.
Na si ni shauri yao, si waoane, walizaa pamoja, si kuoana. Hiyo ni come we stay. Kama mtu hajulikani kwenu, hiyo si kuoana.
Brighton.
So huyo mwanamke anafaa afunzwe adabu, atumie akili. Juu inaonekana mamake hakuwahi mfunza adabu. Ulimwengu ndio itamfunza.
Brighton, mimi sijui ni msamaha gani amekuja kuomba na still bado anaongea tu ujinga. Unajua?
Mi siongee ujinga. Wewe umesikia nikiongea ujinga?
Unajua
Sinasema ukweli.
so Brighton, wewe unaona kuna msamaha mgani mtu anakuja kuomba na bado ako juu, azina bado uko juu. Debra ndiye ameleta hizi issue zote, si ndio? Sasa hii Debra ni mwanamke kama wewe.
Wewe unashinda ukiniongelesha nini? Mi nimekuita hapa.
Wewe unajua Brighton bado hafeel poa juu yako. Si ati ni nini. Brighton bado hafeel poa.
Lakini mi sijakuita hapa, so hufai kuniongelesha hivyo.
Sawa, hujaniita mimi, lakini Brighton tumekuja na Brighton. Hujaniita mimi.
Kwanza nimeita Brighton ni muombe msamaha. Achana na mimi na Brighton, ni muombe msamaha. Acha kushinda umeniuliza maswali za polisi huko.
So niwachane nao.
Maswali ya clinic peleka huko.
So mimi nimekosea pia. Unajua by the way mimi nilikwambia sikuogopi. Ndio hiyo ndio kitu inafaa ujue.
Sawa, acha kushinda ukiniongelesha hivyo basi. Acha niongee na Brighton. Brighton,
Anajaribu kufanya nini?
Sijui kama mnapendana.
haki naomba tu unisamee. Naomba unisamee, najua nimekukosea.
Pia ilikuwa sure hii ni msamaha umekuja kuomba kweli.
Ya, najua nimekukosea. Wewe nimekwambia usiniongeleshe, mimi sijakuita hapa. Niliita Brighton.
Okay, mi naweza kukusamea with one condition. Condition ambayo inaenda hivi. Ukinionyesha mtoto wa Debra mahali ako, Mi nitakusamea. From the bottom of my heart, I'll surely forgive you. That's the only condition I can tell you.
Mimi sijakuita hapa juu ya Debra.
So nimekwambia kitu ambayo imeleta maybe tofauti kati yangu na wewe ni kwamba mtoto wa Debra ako wapi.
Kwanza achana na mambo ya Debra.
Hata mimi pesa niliacha kufuatilia. The only thing I want to know is mtoto wa Debra ako wapi. Hiyo ndo kitu imenileta hapa tu. Only that. Otherwise singekuja hata kuomba hiyo msamaha.
Wewe si uniambie tu kama utanisamee, cause mimi nimekuja hapa na uzuri unisamee. Mimi sijakuja hapa kwa ajili ya Debra.
Tena nimekwambia nitakusamehe ukiniambia mtoto yuko wapi.
Na sasa unaona unaingiza kesi kwa ingine. Mambo ya Debra na mimi na wewe inatokana wapi?
Basi sitakusamehe because if I have to, you have to accept my condition.
Itakulazimu umekubali.
Juu ndio umemuita hapo.
Mimi sina ubaya na wewe. For real.
Hapo hivyo hadi wewe mama.
Ukiniambia penye mtoto yupo, mi I'll just forgive you.
Na si mnajua mahali mtoto ako, si mlienda sijui mlienda wapi. Mkaambiwa mahali mtoto ako. Mwenye aliwaambia si aende akaonyeshe.
Na mbona hutaki kusema? Tuliambiwa na pastor mtoto ako Uganda. Ni ukweli ako Uganda?
Ni ukweli.
Ako Uganda.
Uganda ni kubwa bro. Sehemu gani?
Uganda sasa sisi tutajuaje mtoto ako Uganda kwa nani? Mulimuuza?
Ama ndio anampea hizi nguvu zenye ako nazo.
Hatujamuuza lakini ako tu. Ako tu sawa. Tu usijali, ako sawa mtoto.
Ametoka pale penye tuonyesha amezikwa. Tukaenda Lang'ata.
Bana. Ile kuzungusha yote. Tukaenda sijui karibu na mto.
Nimesema Debra anafaa afunzwe adabu. So achaneni na mambo ya Debra kwanza. Kwanza mi nimekuja tu nikuombe msamaha cause nimeona vile nilikufanyia hiyo haikuwa yako, haikuwa makosa yako. Ilikuwa makosa ya Debra.
Kushua si Mungu amekusukuma ukakuja ama si ile maombi tunaombanga kila siku.
So Brighton, naomba tu nisamee.
Hello. Kidogo nakupigia.
Unaniangalia aje wewe?
Aje siamini kama ni wewe uko hapo. Siamini.
Mbona naambiwa bagi yangu ya kamera ilipotea, imeonekana nyumbani. Ati niende nione kama ni hiyo. Uliupita kwangu? Uliacha bagi huko?
Ndio nimepeleka huko kwa nyumba.
Ukaipeleka kwa nyumba. Kivipi yani? Ulienda hadi kwangu? Nani alikupea ufunguo ya gate?
Nishafika kwako. Mi huwa sihitaji kifunguo.
Wewe anajaribu kusema nini bro? Like bag yangu umeileta ukaweka kwa nyumba?
Ameileta design gani?
Na si bora tu bag nishapeleka kwa nyumba.
Utajuaje kama ni bro ni uchawi umeletewa kwa nyumba? Utajuaje?
Are you for real? Bag yangu iko kwa nyumba.
Bag iko kwa nyumba, nishapeleka bag kwa nyumba. That's why nimekuja hapa unisamee juu kila kitu yako nimekuregeshea.
Mambo yako hayaminiki. Huwezi niambie eti wewe uhitaji ufunguo. Ungekuwa uhitaji ufunguo wewe ungekuwa tajiri sasa hivi. Ungekuwa unaenda ulikuwa unaenda kwa mabanki huko unatuletea mapesa huko, tuna economy inakuwa mzuri.
Bana mimi nishaimwambia kitu moja.
Ama pesa ya Debra ungekuwa umeirudisha already, si ndio?
Hii story ingekuilishia kitambo sana.
Sasa hii design unatupima mimi sipendi.
Sasa juu hamniamini, acha nikuregeshee hiyo bag nikupee tu vizuri saa hii saa hii.
Tena umeitoa kwa nyumba.
Bag yako ndio hii.
Mimi sitaki hiyo bag. Ray, rudi. Wewe unaenda wapi?
Bana.
Fika pale. Mimi si Mungu by the way, acha kunipigia magoti. I'm not God.
Si nimekupelekea bag kwa nyumba na ukakosa kuniamini? Ndio hiyo bag yako.
Shika, kaa na hiyo bag. Nitaikujia wakati ambapo nitataka.
Na si ndio hii bag yako?
Uko sure ni ile bag yangu moja?
Ndio hii.
Umesema imekuwa kwa nyumba, si ndio?
Nimekuwa nayo kwa nyumba.
Laptop iko wapi? Juu ilikuwa na laptop.
Haina kitu, iko tu vile nilichukua.
Kwani Ray ameenda wapi? Naona Ray ameogopa ndio ile anaelekea kwa barabara. Director, siite Ray. Ray, si ukuje bro, unaenda wapi? Wewe rudi bana. Kama ni muoga yani. Wewe Fay. Mimi juu naona the only thing umekuja hapa ni show off.
Hakuna show off.
Hii ni show off umekuja hapa.
Nimekuja kukuomba msamaha na nikuregeshe vitu zako zenye nilichukua.
Hii ni show off and for that reason sijui itakuwa aje. Hiyo ni show off kabisa.
Hiyo ni show off.
Brighton, unajua hata mimi naogopa hii place tumeletwa bana. Inaweza kuwa
Enda na hiyo bag nitakutafuta. Asante kwa kukuja, asante kwa kuniomba msamaha. Nitakujibu kama nitakusamehe. Tafadhali naomba uondoke. Mbona wewe ni muoga hivyo bro? Eh? Huu demu ni shetani, acha kuogopa ogopa. Unajua hata kuingia? Umeumia? Eh?
Brighton, twende. Twende bro, twende.
Nakwambia si feel vizuri bro.
Twende. Nili.
Umeumia?
Twende. Twende bro.
Ah ah, acha uoga bro.
Twende bro bana, mimi naogopa wewe.
Ukiwa na imani ndogo mambo yatakuharibikia.
We. Kumbe mimi nadhani hata kama nakuja kuomba msamaha bro, maybe atakuwa ako sawa tu.
Ukiwa na imani ndogo mambo yatakuharibikia. Na mbona unaanguka anguka na wewe? Umeumia? Eh? Ai ai ai, ona huyu jamaa. Umeumia bro?
Hizi ni gani walai? Si mtu ana nini tu anapotea. Kwani hai?
Hizi ni sasa wewe unaanguka mazuna. Kwa nini nimekuangusha na wewe?
Sijui, mimi nimepata tu niko chini bro.
Unajua ni mapupu? Umesikia? Amekumwagia mapupu. Hebu toa hiyo jacket. Yeah, guys, what's really taking place? Unaitupa sasa?
Ah, hiyo siwezi enda nayo hiyo.
Eh?
Acha nikae hiyo.
Malizia kitu basi. Sifeel poa. Ladies and gentlemen, I'm not feeling okay.
Guys, mimi zile vitu nimeona hapa jo, mimi hadi nashangaa ni nini naweza ambia.
Sifeel poa kabisa.
Like huyu mwanamke siku yani anakuanga tu like, mimi hata sielewi. Jacket yangu by the way siwezi enda nayo. Wacha ikae hapa. Kama kuna mtu maybe anaweza feel anaitaka ichukue hapa hivi. Guys, like Faith ni shetani. Na sioni kama ataibadilika. Hadi hii msamaha yenye anakuja nayo hii si msamaha walai. Brighton, mimi sioni kama hii msamaha. For real. Hii si msamaha. So like wewe twende tu kwa pastor tuombee tujue itakuwaje. Faith nani Debra alikuwa ameniambia ashafika kwa pastor already.